Taarifa katika tovuti ya Washington Post siku ya Alhamisi ilisema kuwa maafisa wa serikali kuu wanachunguza ripoti ya uhusiano wa chanjo ya Moderna na ugonjwa wa moyo. Uchunguzi huo unaangalia uhusiano wa chanjo ya Moderna dhidi ya COVID-19 na uwezekano wa kuhusishwa na hatari kubwa ya maradhi ya moyo kwa vijana kuliko vile ilivyodhaniwa awali. Gazeti hilo lilinukuu vyanzo ambavyo haviruhusiwi kuzungumza kuhusu uchunguzi unaofanywa na idara ya uangalizi na ubora wa chakula na dawa Marekani FDA na kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa cha Marekani CDC. Marekani inatumia takwimu kutoka Canada, gazeti hilo lilisema, ambapo inapendekeza kuwa vijana haswa wanaume chini ya umri wa miaka 30 au zaidi ambao walichanjwa chanjo ya Moderna wanakabiliwa na hatari kubwa ya magonjwa ya moyo kuliko wale ambao walipata chanjo ya Pfizer. Akaunti ya Posti pia ilisema maafisa wa FDA na CDC pia wanachunguza takwimu kutoka Marekani kujaribu juu ya ongezeko la hatari kwa watu wa Marekani. Na kwenye stori nyingine, mahakama ya rufaa ya Kenya siku ya Ijumaa imetupilia mbali hatua ya serikali kufanya marekebisho ya msingi katika katiba maarufu kama BBI, ikiwa ni pigo jipya kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye alianzisha mapendekezo hayo yenye utata. Jopo la majaji 7 limekubaliana na uamuzi wa awali wa mahakama kuu kwamba namna ambavyo mabadiliko yalianzishwa yalikuwa kinyume cha sheria, uamuzi ambao utabadilisha mwelekeo wa kisiasa ikiwa umebakia chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi kufanyika nchini humo. Rais Kenyatta alitetea akidai kuwa hatua hiyo itazifanya siasa kuwa shirikishi zaidi na kusaidia kumaliza mzunguko wa ghasia za uchaguzi nchini, jambo ambalo limewagawanya wanasiasa. Rais wa mahakama Daniel Musinga alitoa uamuzi huo kuhusu rufaa ya serikali juu ya uamuzi uliokuwa umetolewa wa awali baada ya zaidi ya saa 10 ya kauli za majaji zilizorushwa moja kwa moja katika televisheni na vyombo vingine vya habari. Rais hana mamlaka chini ya katiba kufanya mabadiliko yoyote katika katiba, alisema Musinga ambaye ni rais wa mahakama. Mabadiliko ya katiba yanaweza tu kuanzishwa na bunge au kwa uanzilishi wa walio wengi. Aliongeza na kuongeza kuwa Kenyatta anaweza kushtakiwa katika mahakama ya madai kwa kuanzisha mchakato huo. Walioshindwa katika kesi hiyo wana uhuru wa kukata rufaa kwenye mahakama kuu ambayo ndiyo ya mwisho katika mfumo wa mahakama wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Hata hivyo, muda mfupi baada ya uamuzi huo, kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga aliandika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter na kusema kuwa mahakama ya rufaa ilikuwa imetekeleza jukumu muhimu na kuongeza, sisi tunaonelea ni wakati wa kusonga mbele. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.